Mambo mengi sana kwa sababu tuna kazi nyingi, lakini pia tunatakiwa kwenda kwenye msiba ambao kuna ndugu zetu Wanatunduma wenzetu waliokuwa wakifanya biashara kule Dar es Salaam kwenye ile ajali ya jengo. Kwa hiyo miongoni mwao pia wameletwa hapa kwa ajili ya mazishi leo. Kwa hiyo mtaniwia radhi, nitaomba kwenu dakika 3 tu zisizidi, na sitaongea zaidi ya muda huo kwa sababu kazi zilizo mbele yetu ni kubwa na ni za muhimu pia. Lakini mambo mengi yamezungumzwa hapa na watu mbalimbali pamoja na mgombea mwenyewe. Na mimi nimeshuhudia leo kwamba tunaye mgombea ni hodari na ni shupavu sana. Mgombea ana uwezo wa kujieleza mwenyewe. Naamini hata fomu alijaza mwenyewe. Wale wengine pamoja na kujaziwa lakini walikosea pia. Na kwa umahiri wa mgombea wetu wa Majengo tukasema huyo mwingine hatumjui. Tulikuwa tuna uwezo wa kumkatia rufaa akatupa nje, lakini kwa umahiri wa mgombea tuliye naye aje tucheze naye uwanjani. Na mimi ninaamini tarehe 27 jioni saa 12 kuna watu wataenda kulala na viatu. Na niwape habari njema. Habari njema, tunayo mitaa 71 katika mji wa Tunduma. Mitaa 29 kazi tumemaliza. Na sio tumemaliza kwa sababu gani? Wangekuja kusema nini? Na ndio maana utaona hapa diwani anasema jana wamefanya mkutano, wao kazi yao wanatukana watu. Hata jana mimi nilikuwa Mpemba, wanasema huyu mgombea hapa kila siku anakula ugali na maharage. Hivi utaona ni sera hiyo, sio? Sasa kuna watu wakawa wanashangaa wanasomea, lakini mimi kwa akili yangu nikasema kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hawana cha kusema. Mambo yote si tumefanya, yamefanyika, yanaonekana, au unasema lipi jipya? Hawana la kusema. Lakini jambo la pili, ukimchukua tu hapa Paulo, msimamishe Paulo, mlete na ule mwingine, yaani ukiwatizama tu lazima unagundua kuna mmoja hata kichwani hayuko sawa, hawezi kuwa mgombea. Kwa hiyo sisi hapa Majengo tarehe 27 tukaweke kura pale kwa Paulo, ili kazi hizi anazozisema aliyoyafanya aendelee nayo. Tuna haja ya kubadilisha mtu. Hata Chama cha Mapinduzi waliona hakuna sababu, lakini yapo baadhi ya maeneo Chama cha Mapinduzi tumebadilisha watu baada ya kuona huyu mtu spidi yake sio sawa sawa. Paulo sasa ana spidi zaidi ya hao wengine wote. Sasa la mwisho mimi nimalize hapa. La mwisho, wanapita huko kwenye mikutano huko wanasema uchaguzi hautafanyika. Hatujui wana kipimo gani. Wanasema oh, tutalala sijui na watendaji, sijui tutafanya nini. Mimi nataka niwatoe hofu kabisa wana CCM na wananchi wa Majengo. Uchaguzi utafanyika salama, wa kushindwa atashindwa, wa kushinda atashinda. Na tunawatahadharisha pia, anayetaka vurugu karibu uwanjani. Sisi Chama cha Mapinduzi tunayo yote, yote tunayo. Kama tutafanya mambo haya yatakwenda vizuri kwa amani, watu watafanya uchaguzi wao safi. Hatuna haja tuenda gombana na mtu. Lakini wewe ukitaka kuleta mbwembwe zako, sijui unafikiri utazuia akina mama hawa kwenda kupiga kura, tutakuzuia wewe kabla hujawakuta hao akina mama. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kabisa, uchaguzi utakwenda salama, tutasikiliza sera za wagombea wetu, japokuwa wengine hawana sera. Watakuja kutuka, na sidhani kama watakuwa na watu kama hawa. Mimi siamini. Kwa sababu sasa hivi pale hawafiki 10 ukiwahesabu, hawafiki 10 wote jimbo zima. Na ndio maana katika viti 71 mitaa 29 hawajapata wagombea mpaka leo hii. Mitaa 29 hawajapata wagombea. Kazi yao ni kufuata watu na kuwaomba. Sasa wengine wanawazomea. Mwingine anakuambia mimi nitakwenda chama kimekufa hicho nikafanya nini? Nani anataka aibu? Kuna mtu anataka aibu hapa? Kwa hiyo hakuna atakayeshinda yoyote miongoni mwao. Mitaa yote 71 tutabeba Chama cha Mapinduzi na kazi itaendelea. Na mwakani pale na 20 Tunanyakua tena ubunge na udiwani na rais ni Mama Samia kama inavyoonekana, sio? Na mimi niwaombe wana majengo hapa kwenye udiwani pale mwaka kesho tuweke hivi viwawili. Tukimaliza hao wote tukipata wanne hawa, tayari mnakuwa mna tiketi ya kupata madiwani wawili kama walivyo sasa hivi. Lakini mkichanganya changanya mkaweka na wengine wale, tunakosa diwani mmoja, ambapo fedha zile za maendeleo kwa ajili ya madiwani zitakuwa zinakuja nusu. Sasa tunataka mfanye kazi kubwa ya kuhakikisha wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wanashinda. Na nizamu yao kulia na kucheka ni kupokezana pia. Kuna wakati sisi tulikuwa tunazomewa sana, sio? Wewe tumechaniwa sana nguo pale. Wajaribu leo kwa mwana CCM wataona. Wajaribu kwa mwana CCM yoyote. Wewe hata ukiona tu anakufuata nyuma nyuma hajafanya chochote, weka simu. Wewe piga simu tumnyakue tumshughulikie pale vile alivyo. Na safari hii tumejipanga, yoyote anayeanza kufanya vurugu tutakwenda kumtunza sehemu. Tumtunze kama tunampenda, uchaguzi ukija tutawaletea muendelee kuishi naye. Mimi nitaka nitoe onyo hilo kwamba haturuhusu vurugu kwenye uchaguzi. Chama cha Mapinduzi tumekwisha shinda, karibu tutaendelea kusherekea. Na ukishashinda mheshimiwa, weka sherehe na watu hawa. Weka sherehe na watu hawa, wanahangaika, wanachomwa na jua hapa kwa sababu yako. Na chama hiki kina wazee wa kutosha. Kile chama kingine huwezi kukuta wazee wapo. Wanafanya nini kule? Wazee sisi kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi wanatupa baraka. Na ndio wametufundisha siasa, akina mzee wangu mzee Jackson. Wametufundisha siasa hapa. Wakina mzee Dula wametuleta sisi hapa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazee kama hawa kwenye chama sisi ni hazina yetu na ni busara yetu. Kwa hiyo kwa machache haya, kwa sababu ya shughuli nyingi, tutakuja tena hapa. Mwenezi amesema wakija tu wakisema neno, si tupo. Na Mheshimiwa Mwenezi, mimi ni miongoni mwa watu msiokubali kutukanwa kabisa, kwa sababu wakitukana hata mimi nitakuwa nayo. Nyinyi mtaongea ya kwenu ya busara ya chama na nini ya sera, sijui tunajenga barabara, mtazungumza. Lakini yale ya matusi kama wametukana, mtanialika hapa na mimi nije nieleze, kwa sababu hata mimi ninayo pia. Asante sana.